Guys, hi guys, hi guys, how are you? Nasema tena mara nyingi, maybe kwenye ni mchana, asubuhi, jioni. Nawapenda sana. Nimekuja mara ingine tena kwa sababu Mungu ametenda mambo mema na tunajua kwamba ataendelea kutenda kwa sababu ni mwaminifu. Nilisema sitalia tena, sasa niko strong. Team strong wa Malaika, niko strong like nyinyi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Mmekuwa sana, mmegojea DCI. Nimemwambia kutoka kitambo ako kwa ground, anashughulikia hii maneno. Wengine wananiuliza, "Hey, unamjua vizuri, ni mtu fake, ni mtu eh?" Hakuna DCI fake. Excuse me. A DCI wangu namjua sana miaka mingi, na wakati niliona hii nilisema nikimbilie kwake ili juu najua kazi yake na najua vile anafanyanga kazi. So nataka I introduce himself. Karibu sana. Karibu.
Asante sana, Pastor.
Yes.
Good morning, everyone. Good afternoon, depending on the time zone where you're watching me from. You're speaking to Detective Wafula, and I'm here to give you a detailed update on the investigation and whatever happened from the word go when I got the report. So, as you know, for those who don't know, Pastor Nancy was accosted by some unknown persons. First of all, she received a phone call, a threat. Later that night, at around 02 hours, some unknown people came at her residence. When she noticed this, because I have worked with her before, and I tell her anytime you see something suspicious, you take out your phone and document all that as I will group it as evidence. And that's exactly what she did. When these unknown persons noticed that the pastor was recording, they first backed off. One of them was covering the face, so we can't pick out a clear image and know exactly who that was. Out of fear and out of concern, what she did, she reached out to her trusted director and informed him of whatever was transpiring in her residence and told her to come and keep her company and stay guard. As the young man was approaching the pastor's residence, he was accosted by the same masked person and he was brutally injured. He suffered in his rib area, in his chest region, and on his face. But later proceeded to the pastor's residence, where she kindly gave him a first aid. But later in the night, the pain became overwhelming, and he requested the pastor to escort him to a nearby dispensary. On their way out, they never made it to the hospital. They were accosted by the masked persons who came and started threatening the duo. And they whisked away with the young man. They took him away and threatened the pastor that she should not try and report this matter to any police or law enforcement agencies. What happened later, she went to her residence. Upon gaining entry into her home, she found a manila paper with inscribed in threats. They claimed to be cannibals and they will harm her family, each and every member of her family, if she went ahead to the law enforcement agencies with this matter. I've been working very closely with the family, Pastor Nancy to be specific. There's a time she received videos of torture. She shared with me the videos of the young man being tortured and several demands being made. And what I decided as a seasoned law enforcement officer, it was fit to relocate the family. And what I did, we will be disconnecting all our devices so that we can make sure she's safe. At the moment, she's staying in a secure location I can't share with you. But I want to assure you, good people, that the investigation is underway and there's a gleam of hope. There's a gleam of hope. We have a lead tomorrow, which will be following. But Pastor Nancy won't be joining because of her security. We'd like to protect her security and keep this operation anonymous. So probably you'll hear from me, probably you won't, because I don't normally come on camera, but because she's a friend, that's why I decided to do this. Tomorrow we'll be having a sting operation. I'll give you an update on what will transpire. But there's a gleam of hope. Keep us in your prayers as we conduct the operation tomorrow. Back to the pastor.
Yeah. Hey. I'm happy. I'm happy. Uh, People were waiting to see you. And I know God will do something. So I'm happy. Okay, watu wangu wa power, watu wangu wa power, watu wangu wa nguvu. Si mnaona DCI wangu ako hapa, kizungu mingi ako ni msomi, ni msomi na ako hapa, so nashukuru Mungu kwa sababu amewaambia, watu walikuwa mna demand, wanataka kumuona, wanataka kujua ni nani ako hapa. DCI Wafula ni mtu tunajuana, si mtu nimejua sahi. So ninajua akifanya hii kazi, ninajua itakuwa sawa sawa. Sasa DCI, nikuulize, au vijana unaona uko na crew ama kuna kitu umeona?
Ndio, Pastor. Au tumekuwa tukifuatilia polepole hii kesi. Unaweza niruhusu niongee na Kizungu?
Yeah.
So we've been on their trail and there's a gleam of hope. There's a sting operation. I can't share much about the operation because it's still underway. But tomorrow I'll have something to share with you. Maybe you won't see me because I won't interact with the camera again. This was a one-time thing probably. But there is a gleam of hope. Some good news is coming tomorrow. But rest assured, the pastor and the family is safe. She's in very capable hands. Have a good night, a good morning, a good afternoon, wherever you are.
Nimeshukuru sana, Mungu akubariki sana, anaendelea kukuinua na mkiendelea kufanya those investigation na kufuata hao magoons, najua nawaombea sana na watu wangu wanaombea sana, na najua kutakuwa na ripoti nzuri, na najua kwamba Mungu ni mwema.
Asante. Tutawapata.
Watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, niko hapa, niko gangare. Sasa hakuna kulia, sasa ni kuwa boldness.
Sasa tuko macho.
Tuko serikali iko macho, so I'm happy hata vile nimerelocatiwa, so nasikia niko sina wasiwasi yote, na nashukuru Mungu kwa sababu tuko kwa hizi nyumba zinaitwa Airbnb, na nashukuru Mungu it's 4000 per day. Per day it's 4000. Ni nyumba kubwa na ni nzuri, iko mahali pazuri, kuna security. So nashukuru Mungu sana, uko pale utaweza kunisaidia kama naomba usaidizi. Tulipe nyumba mpaka niambiwe sasa tu rudi kwangu, rudi kwangu. Na nashukuru Mungu kwa sababu najua Mungu ni mwema, na hata zile demands walikuwa nasema, Mungu ataendelea kutenda jambo jipya. So support me na Mungu ataendelea kuwabariki na atakuwatenda mema. So Mungu aendelee kuwabariki na kuwatenda mema, na najua kwamba Mungu amekuwa mema. Nyuma ya kamera niko na Miriam, alisema haachi Pastor Nancy, ako na yeye. Miriam,
Yes.
uko salama?
Salama kabisa.
Sasa tumerelocatiwa pamoja.
Bora uhai.
Bora uhai.
Yeah. Top shota.
Ehe. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema na ataendelea kuwa mwema. So kesho kwa mapenzi ya Mungu maybe kutakuwa na jambo lingine, na likikuja tutawapa, likijipa tutawapatia, chochote kitakuja tutawaambia, ndio msiwe na wasiwasi. But for now niko hapa na nashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake. Nimefurahia sana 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 sana.
Asante, Pastor.
Najua kazi yako ni kazi mzuri sana, na najua utafuruga mpaka utawapata. Najua director wangu atakuja kwa sababu ya mapenzi ya Mungu.
Lazima tuwapate. Tamuita.
So unaendelea tu kuomba ili Mungu awapatie guidance, guideline na awapatie ushindi, kwa sababu ushindi ukipatikana watu wangu watafurahia.
Watakuwa sawa wote.
Yeah. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema. Mungu aendelee kuwabariki na kuwainua. Nitaendelea kuwaombea na najua mtakuja na ushindi na watu watafurahia wakiona my director.
Sawa sawa, Pastor.
So God bless you, God bless you, God bless you. Good people, Mungu aendelee kuwabariki na kuwainua. Acha niwaombee leo, si ndio? Nasikia niko na nguvu mpya. Acha niwaombee. Baba wetu na Mungu wetu, tunalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa mwema na hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, mfalme ishie milele, katika jina la Yesu Kristo. Jina lako Yesu ni ngome imara, tunalitukuza na tunaliinua. Asante kwa sababu ya watu wako, watazamaji wangu Wote nawabarikisha mikononi mwako, walio Amerika, walio UK, Asia, India, Dubai, Australia, Germany, Italy, TZ, Uganda, Congo, Kenya, kwote ambaye sijataja. Bwana ukawabariki na ukawainue walio Dubai, walio Qatar na hata Saudi Arabia. Bwana ukawabariki walio Gulf. Bwana wa majeshi na wabarikisha mikononi mwako. Wale wanapitia katika mateso, ninajua unaenda kumaliza hiyo mateso katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kuwa ni mwema, pokea sifa na utukufu. Hiyo operation ikiendelea na ikabidhi mikononi mwako Bwana, ukabariki DCI Wafula na hata timu yake kwa jina la Yesu Kristo. Tunajua kwamba anaenda kukonka kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu tumekuona ukiwa mwema. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. God bless you, good people. Keep subscribing, subscribe. You have to subscribe, eh? Comment, share and like. Share, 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 share the video. Na Mungu ataendelea kuwabariki. We are roading to 5,000, yeah? 1,000. We have to do something. We go to 6,000 and God will bless you. God will do you good. God bless you. I love you.